Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Harmonize, ambao siku zote Harmonize akiwa na chochote kile, changamoto yoyote, wakati nyakati zozote, the big boss himself. Sebo, kwa heshima na taadhima nilikuwa nakuomba hapa kwa sababu nina jambo na wewe. Nina jambo na wewe. Naomba nisogezee mic nyingine tafadhali. Sogezee mic nyingine ile pale. Changamka, changamka, changamka. Asante. Brother Sebo, muda mrefu umefanya kazi na Harmonize kwa muda mrefu.
Naam. Ndio. Ndio.
Hii safari ambayo ameipitia mpaka leo hii ametukusanyisha hapa, unaifahamu vilivyo.
Ndio.
Tu hapa ni ishara wazi kwamba wewe kama sehemu ya wazazi wa Harmonize unataka kila ambalo lina heri lije mbele yao, ikiwa ni pamoja na harusi.
Ndio. Ndio.
Sasa mimi naomba nikuachie nafasi sasa hivi unakwenda kuzungumza kama baba. Say something pamoja na hizi wish.
Thank you, Garabi. My biggest wish, of course, is to, lakini kabla ya kujafika huku, Harmonize na kupongeza sana. Hongera sana. Hongera, hongera. You're more than a man. You've gone all the way kuonyesha mapenzi yako kwa Kajala. Wana usingefika level yako hiyo. Nilikuwa naongea na watu wanasema, ah, jamaa kalia sana mpaka amekubalika. That is what true love is anyway. And Kajala, mimi nimefurahi maneno uliyoyasema hapa kwamba tunaweza tukajificha ficha hapa, lakini sisi wote tuna makosa yetu. Hakuna mtu ambaye hana makosa. Hapa naonekana kama na mimi nataka kuvisha mtu pete. Nilikuwa nasema Kajala, mimi nimependa sana kwamba umekubali na umesema hakuna mtu ambaye hana madhambi. Wote tunakosea sana. Na labda kwa sisi nothing much we can do about it. Sisi tuwa support, tuwaombee kwa Mwenyezi Mungu, mambo yaende vizuri, wakae vizuri, waenjoy hii safari walioanza nayo. Inaanzaga hivi. Najua kuna mambo mengine mengi tu ambayo yatakuja. Ukiniuliza my wish, I would wish wiki ijayo Harmonize nikubebe twende tutoe mahari. Alafu baada ya hapo harusi sio jambo dogo, especially ikiwa ya Harmonize na Kajala. Hizo ni brandi mbili kubwa kubwa.
Sure.
Sasa tufunge sound wiki tatu, tunafunga sound tu. Hela zenyewe lazima tuweke mzigo wa kutosha. Kwa hiyo tunahitaji muda kidogo. Kwa hiyo mimi my wish next week twende tutoe mahari Harmonize, mahari sisi kaka zako tupo, tutashughulikia, wala hakuna vikao wala nini. Tutafanya sisi tumalize mahari.
Nice.
Kama tutahitaji msaada labda huku huku mbele kwenye harusi labda, lakini nayo tunaweza tukaamua tukamalizana wenyewe. Kwa mimi nakupongeza kwa siku ya leo, walikuletea kinywaji, hujanywa chochote kwa siku ya leo. Mimi naomba nikupe mzigo kidogo upate kinywaji baadaye. Naona ulikuwa na tension sana. Kwa hiyo kwa siku ya leo mimi bana nikupe angalau mzigo kidogo upate kinywaji baadaye.
Okay.
Hii upate kinywaji.
Okay. Boss Sebo jamani, kibunda hicho.
Hiyo upate kinywaji baadaye. Alafu kwa sababu nataka ukamilishe hili jambo, nataka tufike kwenye ndoa, siku utatutangazia. Mimi milioni 10 yangu ipo kwa ajili ya harusi. Tusiondoke hapa tumekula chakula cha watu. There's no free lunch in Africa. Tafadhali. Na because there is no free lunch in Africa, EFM pale sasa mimi nimeongea. Ndugu yangu, bosi wangu, takuachaje ukae?
Kwa kweli.
Mimi nimetoa kamilioni kwa kinywaji baadaye. Nimetoa milioni 10 kwa harusi.
Okay.
Najua hayo sio mambo yako sana, upendi kutamka tamka mabei, lakini kama utanitumia message sawa, jo useme lolote pia unitumie message. Mimi ni 10 harusi na kamilioni hapo. Sio mambo yako, lakini njoo bana.
Ho. Piga makofi, piga makofi, piga makofi. Milioni 1 kwa ajili ya kinywaji. Harusi inakuja 10 million ubaoni kama ahadi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asalamu alaikum.
Nikiongea sana nitavunja vunja maelezo mengi ya Sebo. Kwa hiyo nitaongea vitu vichache sana. Pongezi kwa Kajala, pongezi kwa ndugu yangu Harmonize. Safari yenu ilikuwa ni tough sana. Sisi personal, mimi naijua zaidi kuliko mtu yoyote. Na nawaelewa wote wawili, na kuelewa Kajala, na ambaye nisogee tena nyuma jamani. Mama G yupo hapo, naweza tukairudia hapa eh? Nilikuwa namuelewa Kajala, nilikuwa namuelewa Harmonize, na nilikuwa najielewa na mimi mwenyewe kwa muda wangu. Nilikuwa naomba sana usiku na mchana hiki kitu kitokee kwa sababu nyingi tu, kwa sababu nilikuwa najua uwezo wake Harmonize kimziki ukoje na utakuwa kiasi gani ndoto yake ikitimia kama hii ya leo. Kwa hiyo mashabiki zake wa mziki naamini baada ya hapa tutegemea mambo makubwa sana kwa sababu akili yake itakuwa imetulia. Tumpigie makofi, si ndio? Harmonize bro amekupa hela ya bia, si ndio? Mimi huwa sinaga hela nyingi na sitajagi hela, lakini zawadi yako ninayo, nitakupa leo leo. Sawa. Kwenye ile shughuli ya harusi pia sitotaja amount, lakini budget yoyote itakayopangwa 25% mpaka 40% nitaigharamia mimi.
Wow, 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 wow.
Asante sana.
Na auntie amefika. Aunty Ezekiel, karibu sana. Wamekuona. Jamani, mmemwona Aunty Ezekiel eh? Wapiga picha. Huyu ni Aunty Ezekiel, wengine hamjui.
Makofi, makofi, makofi. Aunty Ezekiel. So shida zako kuwahi najua. Yes, Jembe Mwanajema, Jembe ni Jembe naye ameingia. Ehe. Of course meza hiyo ndio inakuhusu. Msalimie kijana wako pale anakutana na Sebo. Karibu sana Mwanajema. Nice. Safi kabisa. Nice. So ladies and gentlemen, bila shaka mpaka sasa mambo yetu yanakwenda vizuri. Nikiangalia kule kwenye set ya buffet, wahudumu wetu pia wanatusubiri kwa hamu kwelikweli waweze kutuhudumia. Kabla sijampeleka Harmonize na Kajala kwenye buffet, ambayo baada ya hapo itakuwa ni burudani tu till dawn. My brother Jembe ni Jembe umeingia. Naomba utulie kidogo. Unapopumzika hapo, nitakuleta hapo uweze kuzungumza kidogo na hii mic kwa ajili ya mdogo wako. Lakini naomba nitambue uwepo wa timu nzima ya Superdoll ikiongozwa na the big boss himself, Safe A Safe. Kiongozi, naomba usogee hapa. Itapendeza ukija na timu yako kwa ujumla. Huyu ni kijana wako, haujamfahamu leo mpaka kufika hapa, na wewe pia ni mmoja kati ya watu ambao wana furaha sana. Brother Sebo na Majizo wamezungumza, karibu basi na wewe uweze kusema jambo. Ongeza piano anaposogea namna hiyo.
Hamojala Dina oye!
Oh yeah.
Hamojala Dina oye! Habarini za jioni jamani, habarini za jioni.
Nzuri sana.
Tuko mbele yenu, sisi ni kutoka kampuni ya Superdoll. Kulia kwangu ni